KaitangazE TV. Full Deliverance.
Lakini katika hiyo mojawapo ndio hili ambalo nalisema leo hii, ambayo toka nije hapa huyu mwanangu alikuwa akiumwa sana, umeona. Lakini enzi hizo anaumwa, nilikuwa kama nimefungwa hivi, nilikuwa sijapata kujua tatizo ni nini, kwa sababu alikuwa anabanwa pumzi akilala, unaona bwana, usingizi analala kwa shida, umeona bwana. Lakini ile kugundua kwamba tatizo ni nini, nilikuwa nimefungwa kabisa, unaona bwana. Lakini baadaye kwa sababu alikuwa anaambatana na mafua, sasa tulikuwa tunasema tu labda ni mafua, kifua, mafua, kifua. Lakini baada ya kuanza maombi mara hapa, siku tu tukasema ngoja tumwangalie puani kuna nini. Sasa tulipoangalia puani, wewe unatuambia kwamba huyu bwana anaonekana kuna ugonjwa, wanasemaga kuna uvimbe puani, inasababisha pumzi kuwa ni ngumu sana. Tukasema huenda huyu mtoto ana uvimbe puani, na kweli Roho Mtakatifu anatuambia kabisa kweli ana uvimbe puani. Kwa hiyo tukatoka pale tukaenda hospitali. Kufika kule hospitali, cha ajabu kwamba kumbe ule uvimbe tumeona sisi sio ndio ule, ni kweli upo, lakini ule
Piga makofi Yesu, haleluya. Wow.
kwa sababu mke wangu naye akaokoka na kuna sehemu anasali, lakini kipindi akaenda kule hospitali alipopangiwa sasa kwenda kufanyiwa ile operation huyo mtoto, siku yupo kule ananipigia simu, bwana, naomba muombe, kazaneni maombi huko, nimpigie mchungaji. Na kweli mchungaji nikawa nampigia simu, akawa ananitia moyo sana, anasema usiogope, Mungu wa Malapa yupo pamoja na sisi. Lakini cha ajabu nilikuwa nasema lakini vitu ni vya kawaida, kila mtu anaenda pale anafanyiwa operation, anafanyiwa na anarudi salama.
Wow.
Lakini wa mchungaji ushuhuda alionipa asubuhi kidogo umemtia nguvu. Yaani usipojua mwezio lililomkuta hutaweza kujua wewe kwamba Mungu amekusaidia kiasi gani. Lakini mimi kipindi naenda kule, wale wenzangu wa mataifa walikuwa wananitishia sana, wanasema bwana, ukienda pale mtoto akishafanyiwa operation lazima anazimia ndani ya masaa 8. Nikasema kwa kweli ndani ya masaa 8 huyu shetani sasa atakuwa amemchukua mtoto. Lakini pastor akaniambia usiogope, Mungu wa Malapa yupo pamoja na wewe. Na kweli nikakaza buti, nikamwomba Mungu. Acha ajabu kufika pale akafanyia operation ndani ya dakika 47 45, yani saa moja kasoro mtoto ameshazinduka. Na maajabu ya pale yalionekana, yani yule mtoto alipata kibali cha ajabu sana. Ina maana alipofika pale hospitali, baba mchungaji, mama ananitumia message anasema, aisee, huyu mtoto hapa nashangaa kila mtu, ina maana anamkubali mtoto kwa jinsi ya ajabu sana. Manesi akija lazima waseme kwa princess, wapi princess, yaani alisikia amani ya tofauti sana. Lakini nilipojisikia kwamba Mungu wa mahala hapa anafanya kazi katika watu waliokuwepo pale, kuna baadhi ya wengine walifukuzwa kwa sababu pale ukiingia odini kuna maeneo ambayo kama ya VIP unakuwa mlangoni, ambayo kila mtu akifika pale na manesi unacheka nao kama nini.
Amen.
Lakini kuna mwingine ambao hawakuwa vizuri na Mungu, na maana walifukuzwa wakaenda sehemu nyingine. Unaona bwana? Kwa hiyo nikagundua kwamba bado yote ni neema ambayo inatoka mahala hapa. Amina. Cha ajabu zaidi, siku ya mwisho ambayo alifanyia operation siku ya Alhamisi, huyu mtoto kupitia nadhani maombezi hapa, watoto wote walipotoka kule hawakujulikana kama wamefanyiwa operation. Wazazi wao waliporudi pale, watoto wakawa wanashangaa, hawa wamefanyiwa wapi? Kwa sababu ukiangalia lile tatizo ambalo tuliona sisi ambao ni uvimbe unaonekana kwa macho ya kawaida haya, kumbe sio ule. Ukiangalia bado upo, na madaktari wanasema kwamba hili sio tatizo ambalo lilikuwa likimsumbua, haya yanasababisha mafua, ndio kunakuwa kuna vimba, lakini tatizo lile lipo kwa ndani sana. Lakini watoto wamekuja, wamezinduka, wamekuja pale wakiwa wazima kabisa, wana furaha, wanapokula chakula ndio wanakuwa wanalia, ndio tunagundua kwamba aha, kumbe hao watoto wamefanyiwa hicho kitu. Lakini siku ya pili yake sasa, ambapo hawa neema yako imeshapita, imekuja neema ya wenzetu wa mataifa. Ajabu ndio ilipojua kwamba kweli Mungu anafanya kazi. Wale siku ya pili bwana walipofanyia operesheni, hawa ndio wanatarajiwa kuruhusiwa. Ajabu yake watoto wote walikuwa wanatoka kule walikuwa wanavuja damu sana. Yaani walikuwa wanavuja damu na kulia kilio cha ajabu. Mke wangu akasema nilistabishwa sana kushangaa wale kwa nini wanakuwa vile. Nikamwambia hapana, Mungu wa mahala pale anafanya kazi. Ndio maana alikupitia huyu mtoto, maana yake sisi tunaabudu pale, watu wote leo wamepata neema, wamefanyia operesheni vizuri. Na siku ya pili ambapo watu wa wokovu hawakuwepo, Kwa hiyo neema hiyo hamna, ndio maana unaona hali kama hiyo.
Haleluya.
Haleluya! Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, mpaka sasa mtoto ni mzima kabisa, Analala vizuri.
Amen. Wow, amen, amen. Makofi kwa Yesu. Ongeza makofi.
KAITANGAZE TV.